Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Kenya ahimiza mahakama kuongozwa na maadili ya kisheria na maslahi ya Wakenya katika maamuzi yake. Waziri wa uchukuzi na kazi wa Uganda ajeruhiwa katika shambulizi la bunduki huku bintiye akiuawa. Rais wa Marekani aongoza taifa katika maadhimisho ya miaka 100 tangu mashambulizi yaliyopelekea vifo vya mamia ya Wamarekani weusi kufanyika mjini Tulsa, Oklahoma. Hujambo mtazamaji na karibu kwa matangazo ya Duniani Leo, ikiwa ni Jumanne tarehe mosi mwezi wa 6 mwaka 2021, na kusihi uandamane nami kwa takriban dakika 30 zijazo za matangazo haya, ambapo pia tutaungana na waandishi wetu kama kawaida kwa habari mbalimbali kutoka kote duniani. Mimi ni BMJ Muriithi nikiwa hapa studio zetu za Washington. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameliongoza taifa kwa maadhimisho ya miaka 58 tangu kupata madaraka, ambapo amezitaka mahakama za taifa hilo kuongozwa na sheria katika utendakazi. Na licha ya hofu iliyoendelea kuwepo kwa virusi vipya kutoka nchini India kuripotiwa nchini Kenya, baadhi ya wakazi wa Kisumu walionekana kukaidi masharti ya afya katika kumkaribisha Rais Kenyatta na ujumbe wake katika kaunti hiyo ya Kisumu ambako maadhimisho hayo yamefanyika. Katika hotuba yake, Kenyatta amezungumzia masuala kadhaa yakiwemo maendeleo na vilevile mchakato wa kuifanyia marekebisho ya katiba ya nchi hiyo ambayo yalipigwa breki na mahakama kuu. Hubbah Abdi amekuwa akifuatilia yaliyojiri na ametutayarishia ripoti ifuatayo.
Rais Uhuru Kenyatta ameikosoa idara ya mahakama kufuatia uamuzi wa koti kuharamisha ripoti ya maridhiano ya BBI. Akizungumza kaunti ya Kisumu wakati wa maadhimisho ya siku ya madaraka ya 58, Uhuru amesema mahakama ilipaswa kujiuliza manufaa kwa wananchi yatakayojiri kupitia ripoti ya BBI.
If BBI were to be stopped, who carries the burden?
Kama BBI inasimamishwa, nani anayebeba mzigo na unaenda kwenye mgongo wa nani?
On whose shoulders will ethnic authoritarianism rest?
Nani anayechukua jukumu la kupoteza asilimia 30 ya bajeti ya serikali kila mwaka kutokana na siasa mbaya ambazo BBI inataka kuzitatua?
And who will carry the burden of losing 30% of our national budget every 5 years due to the toxic politics that BBI sought to resolve?
Hata hivyo, kwa upande wake, naibu wa rais William Ruto kupitia kwa hotuba yake amewashauri wanasiasa na viongozi waongoze kwa sheria na wala sio utawala wa wanadamu. Aidha, katika sherehe za Madaraka Day, Rais Uhuru Kenyatta ameahidi kwamba ataisaidia Burundi katika kuondoa vikwazo vya kiuchumi vilivyowekewa na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Uhuru ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ameahidi kwamba Burundi itasaidiwa katika kuendeleza na kukuza uchumi wa taifa hilo.
Mheshimiwa Rais, ningependa kukushukuru kwa kazi njema ambaye wewe na serikali yako mnaendelea kufanya ya kuhakikisha ya kwamba tumerudisha amani kwa nchi ya Burundi na wananchi wa Burundi wameanza tena kuona maendeleo. Na nataka nikuhakikishie leo ya kwamba sisi na wenzetu wa Afrika Mashariki tutaungana pamoja nawe tuhakikishe ya kwamba hii economic sanctions ambayo imewekwa kwa nchi yako imeondolewa na ndio wananchi wa Burundi waweze kupata maendeleo ambayo wanastahili.
Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye alikuwa miongoni mwa wageni mashuhuri waliohudhuria sherehe za Madaraka Day mjini Kisumu. Marais hao wawili walitia saini mikataba kadhaa ya ushirikiano baina ya Kenya na Burundi, hii ikiwa ni mojawapo ya ajenda kuu ya ziara ya Rais Ndayishimiye humo nchini. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukran Hubbah Abdi. Tukitoka Kenya tunaingia katika nchi jirani ya Uganda. Watu wasiojulikana wenye silaha leo wamelishambulia kwa risasi gari la waziri wa kazi na uchukuzi wa Uganda katika jaribio la kutaka kumuua, kwa mujibu wa maafisa wa serikali ya nchi hiyo. Washambuliaji walimuua binti ya waziri huyo na dereva wake. Msemaji wa jeshi na vyombo vya habari wamesema waziri huyo ambaye ni kamanda wa zamani wa jeshi alijeruhiwa Kituo cha televisheni cha Uganda NBS kimeripoti kwamba washambuliaji wanne waliokuwa kwenye pikipiki walifatua risasi kwenye gari lililokuwa linatembea au linambeba Jenerali Katumba Wamala. Shambulio hilo lilitokea katika kitongoji cha Kiasasi mjini Kampala. Mbunge Chris Baryomunsi amethibitisha kwamba binti wa waziri huyo Wamala ambaye alikuwa naye ndani ya gari hilo aliuawa. Miaka ya karibuni kumekuwa na visa kadhaa ambavyo ni vya mauaji ambavyo havijawahi kufanyiwa uchunguzi wa kutosha, pamoja pia na vifo vya kushangaza vya maafisa mashuhuri katika nchi ya Afrika Mashariki ambayo yamechochewa na uvumi juu ya wahusika na nia yao. Miongoni mwa waliouawa ni mbunge, afisa wa polisi wa ngazi ya juu, mwendesha mashtaka mkuu nchini humo na viongozi wa Kiislamu pamoja na wengine. Karibu mauaji yote hayo yalitekelezwa na watu waliokuwa kwenye pikipiki. Kwingineko, mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat ametoa wito kwa wabunge wa Bunge la Afrika kuwa watulivu baada ya malumbano kuripotiwa katika kikao cha jana Jumatatu. Amesema matukio ya kutisha ya vurugu yalikuwa yameharibu taswira ya taasisi hiyo yenye heshima. Mzozo huo ulikuwa kwenye kikao kilichoitishwa kumchagua kiongozi mpya wa bunge hilo. Vyombo vya habari vya ndani nchini Afrika Kusini ambapo vikao hivyo hufanyika viliripoti kwamba baadhi ya watu walipigana masumbwi wakati wa vurugu hizo. Bunge la Afrika ni chombo cha kutunga sheria cha Umoja wa Afrika na limetajwa na wachambuzi kama chombo muhimu katika azma ya kuundwa kwa serikali moja ya muungano wa nchi za Afrika. Uamuzi wa serikali ya Uingereza wa kupunguza matumizi yake kwa ajili ya msaada wake kwa mataifa ya kigeni umesababisha wasiwasi mkubwa kwa watu wengi wa Sudani Kusini, mojawapo ya nchi maskini zaidi duniani. Ripoti ya shirika la habari la AP inasomwa hapa na Patrick Nduwimana.
Jimbo la kaskazini mashariki la Sudani Kusini la Pibor linakabiliwa na mzozo wa kibinadamu na linaelekea kukumbwa na njaa. Kwa mujibu wa ripoti ya televisheni ya Uingereza Sky News, thuluthi mbili ya watoto huko Sudani Kusini wanasumbuliwa na utapia mlo. Joshua Konyi Irer ni mkuu wa jimbo la Pibor.
We look at it so unfriendly.
Huo sio uungwana na ni unyama kwa nchi yoyote kupunguza misaada wakati huu.
Kufuatana na Sky News, Uingereza ambayo ilikuwa mfadhili wa pili mkubwa wa Sudani Kusini, lakini ilipunguza mchango wake kwenye msaada wa dharura wa chakula kwa asilimia 30. Sudani Kusini imekuwa ikikabiliwa na matatizo tangu ipate uhuru miaka 10 iliyopita. Nchi hiyo imekumbwa na vita vya kikabila na mafuriko ambayo haijawahi kutokea. Akizungumza na Sky News, mkurugenzi wa shirika la mpango wa chakula duniani anayehusika na Sudani Kusini, Matthew Hollingworth, amesema shirika hilo la kimataifa limefika mahali ambapo wanachukua kutoka kwa watu wenye kukabiliwa na njaa na kuwapa walio na njaa sugu katika juhudi za kuepusha njaa.
We have had to take some really
Ilitubidi tuchukue maamuzi ya kuumiza sana na magumu sana. Kwa hiyo katika maeneo ambako tunajaribu kuepusha njaa, tunachukua kutoka kwa wenye kukabiliwa na njaa na kuwapa wenye njaa halisi.
Uingereza nasema Sudani Kusini inaendelea kuwekwa mbele kabisa kati ya vipaumbele vyake licha ya kupunguzwa kwa misaada kutokana na athari za janga la COVID-19. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, turejee hapa Marekani ambapo rais wa nchi hii Joe Biden leo anashiriki katika maadhimisho ya mojawapo ya matukio ya kusikitisha kabisa katika historia ya taifa hili ambayo kwa kiasi kikubwa yamesahaulika. Ni maadhimisho ya miaka 100 tangu vurugu mbaya za ubaguzi wa rangi zifanyike na kuangamizwa kwa jamii ya watu weusi iliyokuwa ikistawi mjini Tulsa, jimbo la Oklahoma. Ziara ya Biden itawakumbuka mamia ya watu weusi waliouawa na magenge ya wazungu na inafanyika wakati kuna mwamko wa kitaifa wa kutathmini upya mahusiano ya rangi hapa Marekani. Biden atakuwa rais wa kwanza kushiriki katika kumbukumbu ya uharibifu wa kile kilichojulikana wakati huo kama Black Wall Street Juni mwaka wa 1921, wakati wakazi wazungu wa Tulsa na viongozi wa asasi za kiraia walipopora na kuchoma moto wilaya ya Greenwood Na kufanya mashambulizi kwa kutumia ndege. Jana Jumatatu, ibada za maombolezo kuwakumbuka waathirika wa mauaji hayo zilifanyika nje ya kanisa la kihistoria la Vernon African Methodist Episcopal kunradi mjini Greenwood, ikiwa ni maadhimisho ya kumbukumbu hiyo.
So when we see this wall is not for us to remember the fights they fought.
Tunapoangalia ukuta huu, ukuta huu si wa kukumbuka vita waliopigana.
The wall is to give us the courage to fight the fight we still have to fight, to deal with economic justice, to deal with voter suppression.
Ukuta huu ni kwa ajili ya kutupa sisi ujasiri wa kupambana na haki za kiuchumi na ukandamizaji wa kupiga kura.
Mashambulizi yaliyofanyika wakati huo yaliwahusisha magenge ya wazungu wenye itikadi kali za ubaguzi wa rangi waliwashambulia Wamarekani weusi ambao wengi wao walikuwa ni wafanyabiashara na kuua watu 300 na takriban 10,000 kupoteza makazi yao.
Rais wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo anatarajia kurudi nyumbani mwezi huu, wiki chache baada ya kufutiwa mashtaka yake na mahakama ya uhalifu wa kimataifa ICC. Katibu mkuu wa chama chake Assoa Adou amesema kiongozi huyo wa zamani ana nia ya kurudi nyumbani tarehe 17 mwezi huu wa Juni. Gbagbo na waziri wake wa zamani wa vijana Charles Blé wamekuwa wakijadiliana na maafisa wa serikali ya Ivory Coast juu ya kurudi nyumbani. Mapema mwezi Aprili, Rais Alassane Ouattara alisema Gbagbo anaweza kurudi nyumbani bila ya matatizo yoyote kufuatia utaratibu wa upatanishi wa maridhiano ulioanzishwa na serikali yake. Serikali iliunda wizara ya maridhiano inayoongozwa na mgombea kiti cha urais wa zamani kutoka upande wa upinzani Kouadio Konan Bertin mara tu baada ya uchaguzi wa rais wa tarehe 31 Oktoba mwaka jana. Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria ameamrisha maafisa usalama kuharakisha juhudi za kuokoa zaidi ya watoto 100 waliotekwa nyara kutoka madrasa moja katika jimbo la Niger nchini humo. Rais Buhari amezitaka pia idara za serikali kutoa msaada unaohitajika kwa familia za watoto waliotekwa nyara. Utekaji nyara kwa ajili ya fidia umeongezeka na kuwa jambo la kawaida katika majimbo ya kaskazini ambako mamia wameshatekwa katika matukio kadhaa kwa miezi ya hivi karibuni. Mwezi Februari, karibu wasichana 300 walitekwa nyara na kundi la watu waliokuwa na silaha kutoka shule moja katika mji wa Jangebe katika jimbo la Zamfara. Wengi kati yao wameachiliwa huru. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ufaransa Jean-Yves Drian ametoa wito wa kuwepo kwa masharti makali kwa serikali ya mpito ya Mali ili kuheshimu ratiba ya kurudisha mfumo wa demokrasia. Katika ujumbe wake wa Twitter, Drian alirudia tena msimamo wa Ufaransa kulaani mapinduzi ya pili nchini humo, akiandika kwamba Ufaransa inaunga mkono kabisa vipaumbele vilivyotolewa na Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS kuhakikisha uchaguzi wa rais unafanyika Februari 27 mwaka 2022. Mali imeshuhudia mapinduzi mara mbili katika kipindi cha miezi 9, ambapo hivi sasa kiongozi wa baraza la kijeshi Kanali Assimi Goita amejitangaza kuwa rais wa serikali ya mpito. Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo ya Ulaya OECD imemkaribisha kiongozi mpya kwa mara ya kwanza baada ya miaka 15. Mathias Cormann anachukua nafasi ya Angel Gurria kama katibu mkuu wa OECD na amekabidhiwa rasmi uongozi wa taasisi hiyo muhimu yenye makazi yake mjini Paris. Cormann anasema anataka kuhamasisha kuwepo kwa uongozi bora duniani na kuchukuliwa hatua chanya na yenye malengo mapana katika kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Habari mbalimbali za dunia zimesomwa na Idi Ligongo. Tunapumzika kidogo, tutarejea katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha katika matangazo haya. Ungana nasi baada ya muda mfupi.
We Make a difference. When we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Naam, karibu kwa sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka hapa VOA Washington DC. Kiongozi wa upinzani wa Israeli Yair Lapid amesema kwamba bado kuna vizingiti vingi kabla ya kuweza kufikia makubaliano ya kuundwa kwa serikali ya mseto ya vyama ili kumwondoa madarakani waziri mkuu wa muda mrefu Benjamin Netanyahu. Kiongozi huyo alisema hayo baada ya kiongozi wa chama cha mrengo mkali wa kulia Naftali Bennett, mshirika wa zamani wa Netanyahu, kutangaza hiyo jana Jumatatu kwamba alijiunga ama atajiunga na serikali hiyo ya umoja wa kitaifa. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi juu ya uwezekano wa kutokea mabadiliko makubwa ya kisiasa nchini Israeli.
Akizungumza na wakuu wa chama chake cha Yesh Atid baada ya tajiri Naftali Bennett kutangaza uamuzi wa kujiunga na serikali ya mseto, kiongozi huyo wa msimamo wastani Yair Lapid aliyepewa hadi kesho Jumatano kuunda serikali, alisema anatarajia Israel itashuhudia enzi mpya katika muda wa wiki moja ijayo, ingawa kuna changamoto zilizobaki.
Bado kuna vizingiti vingi katika kuunda serikali mpya. Huenda hilo likawa jambo zuri kwa sababu tunabidi kuondoa vizingiti hivyo kwa pamoja. Hiyo itakuwa mtihani wetu wa kwanza ikiwa tutaweza kufikia maridhiano, kufikia lengo letu kubwa.
Uamuzi wa Bennett hivi sasa huenda ukamwezesha Lapid kuunda serikali ya mseto itakaounganisha pamoja vyama vya mrengo wa kulia, kati na kushoto vya Israel ili kuweza kumshinda kwa mara ya kwanza Netanyahu tangu mwaka 1999 alipochukua uongozi wa serikali nchini humo. Akilihutubia taifa siku ya Jumapili, Bennett, mwanasiasa mwenye siasa kali za kizalendo za mrengo wa kulia, alisema yuko tayari kujiunga na muungano ambao vyombo vya habari vya Israel vinautaja ni muungano wa kuleta mageuzi.
כל המפלגות מוזמנות להיכנס לממשלה.
Vyama vyote vimealikwa kujiunga na serikali.
כדי שהממשלה תצליח נצטרך כולנו, כל השותפים, גם במשא ומתן וגם אחר כך, לגלות איפוק.
Kwa serikali itakayofanikiwa, ambapo vyama vyote vitahitajika kuwa na ustahimilivu wakati wa majadiliano na hata baadaye.
אף אחד לא יתבקש לוותר על האידיאולוגיה שלו, אבל
Hakuna mtu anayeombwa kuacha kando itikadi zake, lakini kila mmoja anatakiwa kuweka kando malengo na ndoto zao kwa sasa.
כולם יצטרכו לדחות מימוש חלק מהחלומות.
Wabunge wote wanaompinga Netanyahu wamekuwa katika majadiliano magumu kabla ya Jumatano, siku ya mwisho kwa Lapid mwenye umri wa miaka 57 kutangaza serikali yake, wakati makubaliano ya kusitisha mapigano na Hamas yanaheshimiwa. Na kufuatana na makubaliano yaliyofikiwa kulingana na vyombo vya habari vya Israel ni kwamba Bennett atachukua nafasi ya Netanyahu kama waziri mkuu na baadaye kumkabidhi Lapid chini ya makubaliano ya kubadilishana uongozi. Netanyahu anayekabiliwa na mashtaka ya uhalifu kwa ajili ya ulaji rushwa na kuchukua hongo, mashtaka anayokanusha, aliyeshikilia madaraka kwa kipindi cha msukosuko wa kisiasa ambako hakuweza kuunda serikali baada ya kufanyika uchaguzi mara nne katika kipindi cha mwaka mmoja. Alilihutubia pia taifa siku ya Jumapili na kusema serikali hiyo mpya itakuwa ni hatari kwa usalama wa taifa.
Hivi sasa tuko katika wakati nyeti kwa ajili ya usalama, umbo na mustakabali wa taifa la Israel. Katika wakati muhimu kama huu, mtu anabidi kuweka kando maslahi yake binafsi na kuchukua hatua za kipekee. Ndiyo maana ninatoa wito kwa wafuasi wote wa mrengo wa kulia kuungana na kuzuia kuundwa kwa serikali ya mrengo wa kushoto.
Wachambuzi wanasema huenda ikawa vigumu kuunda serikali ya mchanganyiko wa itikadi, kwani vyama vimeungana kwa lengo la kumwondoa Netanyahu baada ya miaka 12 madarakani, na Netanyahu mwenyewe anafanya kila awezalo kuwarai wabunge wa mrengo wa kulia kutomuunga mkono Lapid. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Naam, tukitoka kwa siasa za Israeli tuangalie kwingineko. Janga limewafundisha wanawake katika mji wa Bargny nchini Senegal somo muhimu sana kwamba fedha kutokana na biashara ya samaki ambayo kuna uwezekano isiwepo siku zote, ni muhimu sana kujaribu kuweka akiba. Mkamiti Kibayasi anasimulia zaidi.
Tangu alipozaliwa kwenye eneo la pwani huko nchini Senegal, bahari siku zote imempa Ndeye Yacine Dieng maisha. Babu yake alikuwa mvuvi na bibi yake alikuwa anatengeneza samaki. Kama ilivyo kwa vizazi vya wanawake, anaisaidia familia yake katika jamii ndogo huko Bani, kukausha, kuwabanika, kuwatia chumvi na kuwatengeneza samaki ambao wamepelekwa nyumbani na wanawake wa vijijini. Lakini wakati janga lilipotokea, boti ambazo zilikuwa zikiwachukua kiasi cha wanaume 50 kwenye bahari zilikuwa zinabeba watu wachache tu. Wakazi wengi walikuwa na hofu ya kuondoka nyumbani, achilia mbali samaki, kwa hofu ya kukumbwa na virusi. Wanawake wa eneo hilo walipofanikiwa kuingiza mikono yao kwenye utengenezaji wa samaki, walikosa wanunuzi, huku masoko yakiwa yamefungwa na nchi jirani zikiwa zimefunga mipaka yao. Bila ya akiba, familia nyingi zilikaa kwa siku 3 bila ya kupata mlo wa kila siku, walau mara mbili au mara moja kwa siku.
Le Covid a bouleversé notre travail.
COVID imebadili kazi zetu na maisha yetu, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi wa uhuru bila ya hofu yoyote, lakini tangu kuingia kwa COVID tunaishi kwa hofu. Tunaogopa kwenda mbali na kuathiriwa na COVID-19. Imesababisha athari kubwa sana kwa uchumi wa eneo letu.
Boti za mbao ambazo zimepakwa rangi vizuri kwa mara nyingine tena zimeanza kubeba darzeni ya wanaume kwenda baharini, na watu wamefurika kwenye fukwe kuwasaidia wavuvi kubeba mizigo yao. Lakini changamoto kutokana na virusi vya korona, mengine mengi bado yapo. Kuongezeka kwa maji baharini na mabadiliko ya hali ya hewa kumetishia maisha pamoja na nyumba. Wengi hawawezi kumudu kujenga nyumba mpya au kuhamia maeneo ya ndani zaidi. Fatou Saba, diwani na ni rais wa chama cha wanawake watengenezaji bidhaa za samaki, ametoa ushahidi kuhusu changamoto ya uvuvi wa asili. Fatou anasema yeye hapingi mradi ambao utaiendeleza Senegal, lakini anapinga mambo ambayo yanaweza kuweka kazi zao katika hatari na kudai ushiriki zaidi wa wanawake katika maamuzi.
Covid bi moom yàqal na ñu dëgg.
Wanawake pekee ndio wanafahamu jinsi ya kufanya kazi. Lazima tuwalete wanawake katika nafasi za kutoa maamuzi, lazima tuwapate, tuwaunge mkono kwa maendeleo ya kila mtu.
Wakati ikisambaza habari kuhusu chanjo na jinsi ya kujizuia na virusi, Dieng pia alikuwa na ujumbe mwingine muhimu kwa wanawake wa Senegal na kote duniani. Tunasema kwa wanawake wote duniani, msimame na kuona kuwa hatima yenu iko katika mikono yenu. Kazi ndiyo italipa.
Namna ilivyo ada, ikiwa ni Jumanne, tunakuletea makala ya afya, na hii leo tunaelekea nchini Uganda ambayo ni mwenyeji wa idadi kubwa sana ya wakimbizi barani Afrika, na wanasaikolojia wanasema kwamba kiwango cha wale wanaojaribu kujiua miongoni mwao kimepanda wakati wa janga la COVID-19. Mwandishi wetu Halima Athmani anaangalia juhudi za kuwasaidia wale ambao wanaathiriwa na kiwewe na matatizo ya akili, na Hadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Meta Josten mwenye umri wa miaka 22 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tayari alikuwa anaishi maisha magumu katika moja ya kambi za wakimbizi nchini Uganda. Wakati serikali ya Uganda imetangaza hatua mwaka jana za kudhibiti kusambaa kwa COVID-19, maisha yamekuwa magumu zaidi. Huku kukiwa kazi zipo chache na au hakuna kabisa kwa wenyeji. Meta ambaye awali alinusurika kwa vibarua vya nje ya makazi hayo Hana mapato ya ziada kujazia msaada inaopata familia yake. Kwa Meta ambaye ameishi na ndugu zake watano na baba yake ambaye hana kazi, ilikuwa ni njaa ambayo karibu imchukue maisha yake.
We slept 2 times without, I mean, 2 days without eating food.
Tulilala siku mbili bila ya chakula. Tulikuwa tunanusurika kwa uji tu, uji kidogo ambao ulitusaidia kwa muda mfupi. Kwa kweli mambo yalikuwa mazito. Wakati huo nilikuwa kama hivi, yani hakukuwa na faida kwangu mimi kubaki duniani.
Mamuru Jackson, mkimbizi kutoka Sudan Kusini, anasema ilikuwa ni ukosefu wa mawasiliano ya kibinadamu ambayo yalimsukuma ukutani. Alikimbilia Uganda na mdogo wake na kuwaacha wazazi wake nchini Sudan Kusini. Mamuru hakuwa tayari kuchukua jukumu la mzazi.
Actually, that thought came into my mind.
Kwa kweli kuna wazo lilinijia kwa sababu nilihisi niko peke yangu katika hii dunia na pia kufanya kazi nyumbani. Kwa sababu nilikuwa mtu mzima peke yangu. Mdogo wangu alikuwa na umri mdogo. Nilihisi nimeelemewa sana.
Male Ali, daktari na mshauri, anasema wote Justin na Jackson hali zao zilikuwa nzito sana kutokana na dhana ya kwamba hawana wa kuwahudumia baada ya kutengana na familia zao. Anaelezea masuala yanayowakabili wakimbizi.
Parental abuse,
Manyanyaso ya wazazi, umasikini, wale ambao wamekumbwa na matatizo, wale ambao wana kiwewe, hasa wale ambao wanakabiliwa na manyanyaso, kutupiana risasi. Kwa kweli walikuwa na msongo wa mawazo mkubwa ambao uliwakabili. Kupitia kipindi cha mpito katika hatua moja hadi nyingine kuliwapa shida kiasi cha kufikiria kujiua.
Wanasaikolojia wanasema kufikia kujiua kunatokea kwa awamu. Haya yanamjumuisha kupoteza matumaini, kupanga jinsi ya kujimaliza kimaisha kwa kutumia kunywa dawa nyingi zaidi, sumu, kujinyonga au kujiangusha kutoka kwenye majengo ya ghorofa na hatimaye kukamilisha kitendo hicho. Iko katika awamu ya pili ambayo wasaikolojia wanasema watu walio katika hatari lazima watupiwe macho kwa ukaribu sana, kwa sababu kuna haja ya kuzuia hilo kutokea kwa njia ya kujiua.
Illnesses, for example, like depression.
Magonjwa kwa mfano kama msongo wa mawazo katika tamaduni zetu za Kiafrika hayatambuliwi kama ni ugonjwa wa akili. Kwa hivyo nadhani kuna haja ya watu kuelewa kwamba kama ukimuona jamaa kwa mfano anazungumzia kujiua, usilichukulie hilo kuwa ni jambo la kawaida. Nina maana mtu huyo huenda tayari ana mawazo hayo.
Baadhi ya dalili madaktari wa akili wanasema mtu ni vyema angalie, je, huyu mtu anajitenga, analia, hataki kukaa na mtu, hana hamu kujihusisha na harakati zozote za kujifurahisha na kushindwa kulala. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, karibu tutakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka hapa Washington, lakini kati ya habari ambazo tumekuwa nazo ni matukio yalivyokuwa kule mjini Kisumu nchini Kenya, ambako Kenya imeadhimisha miaka 58 tangu kupata madaraka, ambapo kati ya wageni waalikwa alikuwa ni Rais wa Burundi Ndayishimiye, ambaye pia aliandamana na ujumbe wake. Na kati ya mengine pia kuhusu kuuawa kwa waziri wa ujenzi na vile vile uchukuzi wa Uganda, sio kuuawa, kuuawa kwa binti yake, ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuletea hivi leo. Basi natamatisha matangazo haya. Kumbuka pia unaweza kutupata katika voaswahili.com kupata mengi zaidi, na vile vile kwenye Instagram, Twitter na Facebook. Jina langu ni BMJ Muriithi. Tuonane hapo kesho panapo majaliwa.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa Wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.